Leo tumepokea andiko la asasi za kiraia au wanaazaki ambazo limeainisha maeneo mbalimbali yanayohusiana na jinsi gani tunaweza kushiriki katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kama mnavyofahamu, ugonjwa wa corona ama COVID-19 ni janga la kidunia na nchini hapa ugonjwa huu umeshaingia, na katika mapambano ya ugonjwa huu inahitaji ushiriki wa kila mtu. Unahitaji ushiriki wa serikali, unahitaji ushiriki wa sekta asasi ambazo za kiraia, na inahitaji ushiriki wa kila mwananchi. Ili tuweze kudhibiti ugonjwa huo, tunahitaji kila mmoja wetu ashiriki. Niwapongeze sana wanaazaki kwa kuja serikalini na mpango mkakati wenu mzuri ambao unaainisha maeneo mbalimbali na ambayo mmeyafanyia utafiti na mnaona kwamba mnaweza mkashiriki kama wanaazaki kwa pamoja na serikali katika kupunguza athari na makali ya ugonjwa huu katika jamii ya Watanzania. Niwaahidi tu kwamba sisi kama serikali tumepongea mpango huu, mkakati wenu, tutausoma na tutarudi kwenu.
Mpango mkakati wetu huu pamoja na position paper hii umeandaliwa na asasi za kiraia zisizopungua 200 toka bara na visiwani, na tunawakilisha maelfu ya asasi za kiraia zingine. Tanzania sasa hivi tuna takriban asasi za kiraia 40,000 na wako katika kila wilaya, kila mkoa. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kipindi hicho ambacho tumeona tumekaa kimya, kwanza kuna wengine wanaendelea na kazi, lakini tukaona sisi tufanye tathmini. Andiko letu hili kwanza limeainisha changamoto ambazo tayari zimeshajitokeza, madhara yaliyotokana na hatua zilizochukuliwa, lakini tukaenda mbali tukaangalia ni namna gani sasa tunaweza tukawa sehemu ya mchakato ambao serikali yetu inaendelea kulifanya.
Sisi kama kundi la watu wenye ulemavu tunasema kwamba uwepo wa ugonjwa huu pia umetuathiri sana. Kwa hiyo tumeona ni vyema na sisi tushiriki na wenzetu kwenye hii position paper ili tuainishe maeneo ambayo tunaweza tukafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, kutoa elimu kwa watu wenye ulemavu, kuainisha aina ya vifaa na mahitaji ambayo tunahitaji.